Hiyo hata wanaomjaji Stanley Eribo bado hawajapata kumuona akicheza katika kiwango pengine kizuri ama kibaya kama ambavyo wao wanamtabiria. Pengine wanajaji kitabu kwa lile kava lake, lakini niwaambie tarehe 26 mwezi wa 12 mapema kabisa wasogee Warehouse Masaki pale, waje waangalie ngumi za viwango. Hassan Champez One Time Mwakinyo amepania hili neno, nalirudia kwa sababu amesema kwa kinywa chake, anataka kutufundisha vile boxing inapaswa kuwa.
Ndio.
Umpate bondia mwenye uzoefu lakini pia mwenye rekodi nzuri zenye kuitikisa Afrika kwa namna moja ama nyingine. Sasa kuwa na bondia ambaye ameanza keria yake toka 2012 na akicheza mapambano 19 pasi na kupoteza lolote, hii inaonyesha huyu bondia atampa challenge ya kweli Hassan Mwakinyo. Na kile alichosema anataka kutuburudisha na kutufundisha, basi ni nafasi sahihi ama ni mpinzani sahihi kwake kuweza kutupa hiyo burudani.
Tutaona nini ambacho kinaenda kutokea pale. Na maandalizi ya Mwakinyo tunaambiwa ni mazuri kabisa kuelekea katika mchezo. Ni bondia ambaye hajawahi kupigwa kwa maana ya Stanley Eribo hajawahi kupigwa kabisa. Kwa hiyo tunasubiri nini ambacho kitaenda kutokea. Mwakinyo ataenda kuvunja mwiko akiwepo Tanzania Eribo
Kaji ya Hamadi Furahisha ambaye anacheza na Enoch Phiri, anakuja kuutetea Tanzania wetu. Hamadi Furahisha, Enoch Phiri ameshatupiga mara kadhaa na kwa kweli kutufanya mwembe wa uwani, hili jambo sisi hatuko tayari. Kwa hiyo au shamba la bibi kama ulivyosema kiongozi.
au shamba la bibi. Ndio.
Kwa hiyo Hamadi Furahisha kwa heshima kabisa atakuwepo pale kuipambania Tanzania yetu pendwa.
Mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, karibu sana. Hii ni Like Media ambayo inakupa nafasi ya kuweza kufahamu mambo mbalimbali ya kimichezo kama ambavyo unafahamu tarehe 26 kutakuwa na boxing juu ya boxing kwa maana hapo kuna masumbu yataenda kupigwa hapa. Hapa tunazungumzia bondia kutoka pale Tanga na bondia kutoka pale nchini Nigeria wataenda kupambana kwenye tukio kubwa sana la masumbwi. Na hapa niko na Bakari ambaye ni mratibu wa Creative Being, lakini anatoka pale kwa maana ya ndio waandaaji wa pambano lenyewe. Anaweza kutuambia kuhusiana na maandalizi jinsi ambavyo wameandaa kuelekea katika pambano hilo. Bakari, habari ya muda huu?
Salama kaka, habari sasa hivi?
Safi, mambo yanakwendaje?
Mambo yanazidi kupamba moto, tunashukuru, mambo mazuri
Kutoka Peak Time Media, maendeleo si mabaya bila shaka.
kabisa kabisa, tunashukuru, mambo sio mabaya, na tunategemea kwanza kupokea wageni wetu kuanzia kesho mapema asubuhi.
Ndio.
Kwa hiyo tunashukuru kwa kweli, mambo mazuri.
Kwa maana hiyo bondia anaingia kesho Stanley.
Yes, pamoja na mabondia wengine kutokea Malawi wakina Enoch Phiri pamoja na mabondia wengine. Yes.
Lakini ukiachana pia na kwamba wanaingia kesho, lojistiki zingine za kimaandalizi pengine watu wafahamu zikoje mpaka sasa?
Kwa kweli maandalizi kwa asilimia 80 tuseme yako tayari, kwa maana ya yale mahitaji muhimu ili venue iwe tayari kupokea wageni, kwa vile ambavyo tumewaandalia VIP, VVIP na wa regular, kila mmoja akija aweze kuenjoy. Kwa maandalizi ya venue kwa kweli yamefika pazuri. Tunachosubiri ni muda tu, kwa sababu na wenzetu pia wanaitumia hiyo venue kufanya matukio mengine.
Ndio.
Tunasubiri ule muda ambao sisi tutakabidhiwa hiyo venue, tuanze kupachika kimoja baada ya kingine, basi wale wadau na wapenzi wa mchezo wa ngumi, lakini Watanzania kwa ujumla wao wakija pale waweze kuenjoy kwa pamoja wao na familia zao.
Bila shaka unazungumzia Warehouse Masaki, sehemu ambapo masumbwi yataenda kupigwa kwa maana ya Mwakinyo ambapo yeye ataenda kuonyesha umwamba wake kwa mtu ambaye hajawahi kupigwa.
Kabisa kabisa, kiwanja cha kimataifa, kiwanja cha kisasa kabisa ambacho kimehodhi matukio makubwa makubwa ya kiburudani ya kimataifa kabisa.
Ndio.
Na sisi tunaenda kufanya hilo hilo, na Champions One Time ametuahidi burudani isiyo na ukomo, ametuahidi kutufundisha ngumi wale wasiojua.
Lakini wanaojua amepania kuwaonyesha yeye ni nani na nini alichojiandaa nacho kwa takriban miezi 3 sasa tangu tumsainishe hii mechi. Kwa hiyo hamu ni kubwa kwa mabondia, hamu ni kubwa kwa sisi waandaaji, lakini Watanzania pia wamekuwa wakichukua ticket kwa spidi ya hali ya juu. Hii inaonyesha wana kiu na champion wao Hassan Mwakinyo.
Lakini kuna kitu ambacho kishawahi kuzungumzwa kama siku mbili tatu hivi tulikuwa kwenye radio na kocha wa Mwakinyo akazungumzia rekodi za mpinzani wa Mwakinyo.
Ndio.
Anasema ni rekodi ambazo Mwakinyo mwenyewe anasema da, jamaa ana rekodi ambazo hajawahi kupigwa. Kwa nyie waandaaji kwa ujumla, jinsi ambavyo mliweza kuandaa na kumfikiria Stanley na kumpa Mwakinyo, mlitazama kitu gani?
Ni kweli. Mwakinyo amekuwa akitazamiwa na wengi na ile ahadi yake ya kusema mimi nitawafundisheni ngumi wapenzi, nitawafundisheni ngumi mabondia, na atatufundisha namna promotion inapaswa kufanywa juu ya fight.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya makubaliano pamoja na yeye tukasema basi hii fight inafaa umpate bondia mwenye uzoefu lakini pia mwenye rekodi nzuri zenye kuitikisa Afrika kwa namna moja ama nyingine. Sasa kuwa na bondia ambaye ameanza keria yake toka 2012 na akicheza mapambano 19 pasi na kupoteza lolote, hii inaonyesha huyu bondia atampa challenge ya kweli Hassan Mwakinyo. Na kile alichosema anataka kutuburudisha na kutufundisha, basi ni nafasi sahihi ama ni mpinzani sahihi kwake kuweza kutupa hiyo burudani.
Kwa ukubwa wa Mwakinyo bila shaka hawapi kazi kubwa sana Pictor Media kufanya promotion, kwa sababu ukubwa wake tu kila mmoja anatamani kuona huyu bondia ambaye hajawahi kupigwa itakuwaje na Mwakinyo. Bila shaka kuna watu wengi wanapigia hata simu kufahamu kuhusiana na tukio litakuwaje.
Na ukubwa wa Mwakinyo tuliamua kuupima kwa kutangaza tukio la Disemba pasi na kumtaja mpinzani wa Mwakinyo, lakini Watanzania walikuwa wako tayari kumuona Hassan Mwakinyo akicheza hata kama atacheza na jiwe.
Ndio.
Kwa maana hiyo, hii inaonyesha ukubwa wa Hassan Champions One Time Mwakinyo, na ni jinsi gani hii ni tunu kwa taifa letu kwa upande wa boxing ya Tanzania. Kama mtu unaweza kuandaa fight kubwa ya mamia ya mamilioni na ukasema atapigana Hassan Mwakinyo pasi na kumtaja anacheza na nani, na bado watu wakawa wana hamu ya kusubiri kuona hilo pambano. Kwa hiyo ni tafsiri ya ukubwa na karama aliyokuwa nayo Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo kama Watanzania, ndio maana nimekuwa nikisema tunaompenda Mwakinyo tumuombee mara mbili ya tunavyoweza kumwombea, basi afanye makubwa kwenye hii fight, atupe burudani. Lakini wasiompenda pia ambao wangetamani wapoteze, basi mimi niwaambie wamwombee Mwakinyo awe yuko imara, ili kama wanataka apoteze juu ya huyu bondia experience Stanley Eribo, basi naye pia aweze kuwapa burudani vile vile kama ambavyo sisi tunaopenda asipoteze, atatupa burudani.
Ndio. Kuna hoja moja ilitoka kwa Twaha Kiduku, anasema bondia ni nyanya, lakini ukiangalia rekodi zake zinasema bondia ni moja kati ya mabondia ambao hawajapigwa. Kwa upande wenu kama waandaaji, liwakata hivi au mliona kama ina impact gani kwenye kuelekea kwenye tukio husika?
Sisi tumezoea ni mara nyingi huwa ni maneno yanayoleta utamu wa huu mchezo, yaani hizo kwamba huyu amecheza na nyanya, ndizi, ile ni ya kupiga tu, ni maneno ambayo kwa kweli tumekuwa tukiyasikia mara nyingi. Tumeandaa mara ya mwisho fight ya Mfaume Mfaume dhidi ya Kudakwashe kutokea Malawi.
Ndio.
Kabla ya fight, haya maneno uliyotoka kuyasema ndio maneno yalikuwa yanasemwa na watu, lakini baada ya fight maneno yakageuka, majaji hawajatenda haki. Unaona vile ambavyo kwamba neno hili la nyanya, neno la kwamba ni ndizi limekuwa likitumika pengine si kwa usahihi, au pengine tumekuwa tuna judge hivi vitu kwa kuviona.
Ndio.
Stanley Eribo hata fight zake hatujapata Kuna maanisha kwa timu ya Hassan Mwakinyo wenyewe pia hawajapata fursa ya kukaa chini wakamuona jinsi gani anapigana, na ndio maana hata kocha wake juzi akasema kwamba wao wamejiandaa na vita, vile ambavyo Stanley Eribo atakuja ndivyo atakavyompokea. Maana yake nini? Hata zile fight za nyuma ambazo alipigana, kuna utaratibu wa kuzidondosha kwenye YouTube ili mpinzani wako asizione, akajiandaa na wewe kwa vile ambavyo style unayocheza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata wanaomjaji Stanley Eribo bado hawajapata kumuona akicheza katika kiwango pengine kizuri ama kibaya kama ambavyo wao wanamtabiria. Pengine wanajaji kitabu kwa lile kava lake, lakini niwaambie tarehe 26 mwezi wa 12 mapema kabisa wasogee Warehouse Masaki pale, waje waangalie ngumi za viwango. Hassan Champez one time Mwakinyo amepania hili neno nalirudia kwa sababu amesema kwa kinywa chake, anataka kutufundisha vile boxing inapaswa kuwa.
Ndio.
Nami niko tayari na niwaombe wa Tanzania pia wakae tayari kupata hiyo elimu ya bure na burudani juu yake
Na bila shaka mapambano yataanza mapema kabisa.
kabisa. Tuna bout 11 za moto.
Ndio.
Tunahakikisha kila bondia atakayecheza siku hiyo basi acheze kwa nafasi, asikimbizwe na muda. Kwa hiyo sisi mapema saa 12 tutaanza fight, lakini kuna burudani nyingi nje ya ulingo. Maana yake saa 10 kamili jioni milango imefunguliwa, watu waje warehouse pale, kiwanja cha kistaarabu, eneo lenye hadhi ya VIP. Vaa pendeza, kula suti yako, vaa unachotaka, kuna AC za kutosha mle ndani. Utakuja.
Mtoko wa Boxing Day.
Huu ni mtoko tena, si tu mtoko, ni mtoko wa kifamilia kabisa. Njoo na familia yako tu enjoy.
Lakini
Mapema saa 10 jioni milango iko wazi, tunaanza kuburudika za hapa na pale. 12 sharp bout ya kwanza inaanza, zitapigwa back to back, back to back mpaka pale ambapo Hassan Champez one time Mwakinyo atapanda kwenye ulingo.
na vipi kuhusiana na upimaji wa uzito utafanyika lini na maeneo gani?
Tunategemea kuwa na zoezi la upimaji uzito tarehe 25 kama utaratibu unavyotuelekeza, masaa 24 kabla ya fight. Tarehe 25 siku ya Christmas tutapima uzito mabondia wote pale pale Warehouse Masaki. Tunawaombea na tunataraji wote watakuwa kwenye uzito stahiki, ili kusiwe na changamoto ya fight kufutwa eti kwa sababu bondia mmoja amezidi uzito ule ambao aliingia nao mkataba dhidi ya mwenzie.
Yote katika yote, sasa tunawaambiaje sasa? Kuna mabondia wengine, mfano tunamzungumzia bondia kutoka pale nchini Malawi, Tanzania, kwa maana bondia kutoka Malawi Phiri alikuja hapa Tanzania. Kuna baadhi ya mabondia aliwapiga hapa nchini. Inaonekana ni kama ni sehemu ambapo akifika tu amekuwa kama shamba la bibi.
Kweli kabisa.
Sasa kuna mpinzani wake ambaye yupo hapa, lakini pia kuna mabondia wengine ambao wapo, nataka wataje, pengine watu wanaweza kaanza kujiandaa pia kuwatazama kwa namna ambavyo utawataja.
Tutakuwa na nimesema tutakuwa na bout 11 za moto
Ndio.
na hizi zimewekwa katika mlengo wa kuona tunawafikia Watanzania kutokea maeneo mbalimbali. Tuna mabondia kutoka Kahama, tuna bondia kutoka Morogoro, tuna bondia kutoka Mtwara, na main card yetu ni bondia kutoka Tanga. Kwa unapata kuona Tanzania tumejaribu kumshirikisha kila mkoa, basi champion wao au ukanda wao uweze kuwakilishwa na champion mmoja wapo. Tutakuwa na bout ya Nasri Zebo na Mohamed Kupate, hii ndio itatufungulia. Lakini tuna kina dada Leila Macho na Hidaya Zahoro. Hawa wako tough tough kidogo, ningewashauri wale ambao wangependa kuona wadada wanaopigana kama wakaka, basi hii fight wasikae nayo mbali.
Ndio.
Lakini tutakuwa na fight ya Ahmad Pelembele na Dennis Nzioka, then Isa Simba atakipiga na Wilson Phiri, alafu na Osama Arabi, huyu Osama Korosho fahari ya Mtwara dhidi ya Ali Mazome kutoka Morogoro. Then tutakuwa na dada yetu mrembo kwenye boxing Deborah Mwenda atakipiga na Mariam Diki kutokea Malawi. Alafu tuna vijana wadogo Damu inachemka, wakina Ali Ngwando dhidi ya Musa Makuka, lakini pia Tyson Wabongo, Hassan Ndonga atakipiga na Ismail Boika. Niwaambie hizi bout mbili jamani, kwa wale ambao wana mapenzi mema ya boxing kwa miaka 5 10 ijayo, basi wakae chini waangalie hawa vijana, kwa sababu hawa ndio wakina Mwakinyo, wakina Ibrahim Class, wakina Nasibu Ramadhani wa miaka hiyo 5 mpaka 10 inayokuja.
Ndio.
Alafu tutakuwa na fight ya hii ni kama ya matembo, ni ya nguvu sana. Ramadhani Mkwakwata atakipiga na Regan Pacho. Huyu ni Mkongo ambaye anaishi Tanzania hapa. Wakongo wamekuwa wakisifika kuwa na nguvu sana kwenye mchezo wa boxing. Kwa hiyo
Huyo Pancho ndo alishawahi kupigana na mtoto wa Matumla.
kabisa, na ile fight nadhani wote wadau na wapenzi wa mchezo wa ngumi tunaikumbuka
Naikumbuka vizuri.
jinsi kulikuwa na exchange ya zile punch, hakuna kukumbatiana. Kwa kweli wanaopenda kuangalia zile heavy punching matches za kwenye boxing, hii wasikae nayo mbali. Alafu sasa tutakuja na undercard ya Hamadi Furahisha ambaye anacheza na Henok Firi. Anakuja kuutetea Tanzania wetu Hamadi Furahisha. Henok Firi ameshatupiga mara kadhaa. Na kwa kweli kutufanya mwembe wa uwani, hili jambo sisi hatuko tayari. Kwa hiyo au shamba la bibi kama ulivyosema kiongozi.
Au shamba la bibi. Ndio.
Kwa hiyo Hamadi Furahisha kwa heshima kabisa atakuwepo pale kuipambania Tanzania yetu pendwa na kuona Watanzania tukiibuka kidedea siku hiyo. Na baada ya hapo basi ndio tutakuwa tunaenda kwenye kilele cha fight yetu.
Ndio.
Hassan Champez on time atakipiga na Stanley Eribo kutokea Ghana.
Kwanza mimi Peak Time niwapongeze sana kwa sababu ya miongoni mwa kwa maana promotion ambayo inajali sana kina dada wakati ambapo kunakuwa na pambano ni Peak Time Media, na tumeona kuna mapambano mawili yako hapo. Pengine huko mbele tunatarajia pia kuwa na mapambano ya kina dada tupu huko mbele pengine.
Ni kweli huko mbele tunatarajia kufanya hivyo, na tulikwisha jaribu kufanya hilo jambo mwaka 2022, na kweli tuliona impact yake. Ubungo Plaza ilijaa watu kuangalia wakina dada wakizichapa, na tunataraji kadri ambavyo tutakuwa tunashikwa nguvu na wadau, basi kuna siku zitapigwa za wadada watupu, na tunaamini itakuwa pambano lenye msisimko kama ambavyo haya mapambano mengine tumekuwa tukiandaa.
Ndio. Na bila shaka kwenye boxing to boxing manake kutakuwa pia na vitu ambavyo ni vya kuburudisha hapo. Ukiachana mziki, najua ni kawaida yenu burudani, lakini kuna vitu vingine ambavyo watu watarajie pia kuvikutana navyo kule, wasipate shida sana kwanza kupambana navyo kwenye mawazo yao.
Kabisa. Mimi niwaambie tu, burudani nyingi ni surprises, lakini kwa maeneo tuliyopo, kwa maana ya chakula, vinywaji na maeneo mazuri ya kukaa, kukutana na watu, kukutana na wadau mbalimbali, kumiti na watu wa hadhi yako, watu mashuhuri, na wadau mbalimbali wa michezo Tanzania, basi Warehouse tarehe 26 ni sehemu ya kufika. Hizo ni burudani za nje ya ulingo, kwa kweli ni nyingi, na kuzieleza hapa nitakuwa mwongo, kwa sababu bado mpaka hivi tunaongea bado tunapokea request nyingine kutoka kwa familia yetu. Peak Time ni familia kubwa, wasanii mbalimbali ni familia ya Peak Time, na wadau mbalimbali wa mchezo wa ngumi ni familia ya Peak Time. Tunaendelea kupokea, tunaendelea kuseti ile flow ya burudani kutokea saa 10 jioni mpaka saa 8 usiku, iweje iendeje, na nadhani kufikia tarehe 25 baada ya kupima uzito tutakuwa tumeifunga kwamba sasa flow yetu ya burudani itakuwa inakwenda hivi, lakini mpaka leo bado tunaendelea kuyaweka mambo yetu vizuri, na tunaamini atakayekuja tarehe 26 hataondoka kama alivyokuja, kwa maana kwa kiwango cha burudani.
Kuna mdau hapa alikuwa anauliza kama kuna pambano lote ambalo linahusu kuwepo na mkanda.
Tutakuwa na mapambano manne yenye mikanda ya PSC.
Ambayo tu naweza kuyataja kwa haraka haraka, lakini kwa hakika kabisa tutakuwa tuna hizo title nne za PSGA.
Ndio. Okay.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuitaja au lakini itakuwa ni vema tu kwa sababu watu wafahamu kwamba kuna mikanda, sio mbaya sana. Mimi niwapongeze tu kwa sababu ya maandalizi na niwatakie kila laheri katika maandalizi hayo.
Asante sana mkuu. Mimi najua tunaanza saa 10 lakini nitakuwa na wewe pale saa 8.
Mimi nitakuwepo mapema kabisa. Unajua mimi ninavyopenda masumbwi.
Ni kweli kabisa.
Ndio.
Na si tu kupenda masumbwi, najua wewe ni familia ya Peak Time. Karibu mapema kabisa tu enjoy.
Kabisa kabisa. Asante sana Bakari.
Asante sana. Asante sana kiongozi.
Asante. Naam, tulikuwa napiga story na mratibu wa Peak Time Media kwa maana ya Bakari ambaye alikuwa anatupitisha kile ambacho amekiandaa kwenye pambano kubwa la masumbwi itakofanyika pale Warehouse Masaki, Champions One Time, Hassan Mwakinyo akipambana na bondia kutoka pale nchini kwa maana kutoka pale nchini Nigeria, na mwisho wa siku tutaona nini ambacho kinaenda kutokea pale, na maandalizi ya Mwakinyo tunaambiwa ni mazuri kabisa kuelekea katika mchezo. Ni bondia ambaye hajawahi kupigwa, kwa maana ya Stanley Eribo hajawahi kupigwa, Eribo hajawahi kupigwa kabisa. Kwa hiyo tunasubiri nini ambacho kinaenda kutokea. Mwakinyo ataenda kuvunja mwiko akiwepo Tanzania Eribo au itakuwaje? Yote hayo ni katika ukumbi wa Warehouse pale Masaki. Jina langu mimi naitwa Lugano Israel. Mpaka wakati mwingine, chao.